Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi nzuri ya Dola 100 za Kahaba Mstaafu. Karibu twende pamoja. Wanasema usimwamshe aliyelala, utalala wewe. Kijana Sulei maisha yake magumu hayakutaka alam. Shida zake zilimwamsha mwenyewe. Sulei akavaa nguo zake za kauka ni kuvae. Akawaangalia washikaji zake akasikitika sana. Aliingiza mkono mfukoni akatoa buku mbili akawawekea na kuondoka zake. Safari ilikuwa ni ya Kariakoo, anadandia daladala za gerezani. Alifika mapema sana, akaenda sehemu ya maduka ya spare ya mafundi magari. Siku hiyo aliamua kujaribu bahati yake. Alishazunguka sana kwenye gereji za watu kuomba kazi bila mafanikio, na akipata anafanya kazi halipwi, hata pesa ya kula alikuwa hapewi. Mwisho anajikuta anarudi kwenye vibarua vya mtaani tu. Bro, shikamoo. Alimsalimia kijana ambaye alikuwa pale ofisini. Poa dogo, vipi? Freshi tu kaka. Mimi nina shida ya kazi kaka. Sasa hapa tunafanya kazi gani? Mimi ni fundi kaka. Niangalizie nafasi hapa, najua ufundi. Wewe ni fundi? Una uhakika? 100% kaka. Oya Jefwe. Oya baba. Kuna fundi hapa. Jonas amekimbia gari. Haya, mpe fundi wetu hapa. Imeisha hiyo baba. Oya fundi magari, hebu njoo huku. Yaani mapokezi aliyopewa ya kibabebabe. Huyo Jefu mwenyewe ni mtu wa chuga. Oi mzee baba, chuma hicho hapo baba. Sasa wewe si ni fundi? Unataka makazi nini? Sasa changamka see. Ukiamsha hiyo gari nakwambia, ukiamsha hiyo gari, mimi nakwambia bablai, mambo yatakuwa yechu yechu. Angusha hilo gwara basi. Sulei aliangalia ile gari. Kwanza alikagua vizuri. Akajua tu ule ni msala mzito. E Mungu, hebu nisaidie. Najua kwa akili zangu mimi siwezi. Hebu fanya kitu bwana. Niwashangaze hawa binadamu. Alisema kisha akasimama kwa ujasiri akavuta boksi la spana. Kabla hajaanza simu yake ikaita. Akapokea na kuitupia sikioni. Ilikuwa ni sauti ya mama yake mzazi. Sulei mwanangu. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, hivi hauna chochote baba yangu? Leo mimi nimeamka vibaya, sidhani hata kama uji utanyweka leo. Usijali mama, utakula nyama leo. Kweli mwanangu? Amina mama. Amen mwanangu, Mungu akuinue mwanangu, akuinue sana. Sawa mama, nipe dakika 5 tu mama, nitakutumia pesa kidogo. Sawa mwanangu, asante sana. Sulei akatoka na kutafuta banda la M-Pesa. Sulei akatoka kutafuta banda la M-Pesa. Akamtumia mama yake 15,000. Kisha akarudi kuianza ile kazi. Nilijua umekimbia mzee. Nipo ila kila kitu sikinapatikana. Muhimu gari iwake tu. Basi poa. Vijana waliamka saa 3, inaenda saa 4. Muda huo akili zao zinawaza miogo tu ya mama Asia. Oya we fala, miogo itaisha ujue, alisema Mchopa. Wewe unawaza miogo tu, una hela. Sule ametoka ila naona kaacha buku mbili hapa. Hawakuwa na namna vijana, waliamka na kunawa nyuso zao. Safari ikawapeleka kwa mama Asia. Oya vipi mwanangu? Ehe, vipi wanangu, mmejia baga au pizza? Aliwatania. Ushaanza bwana, weka miogo ya buku mbili kama kawaida mama. Leo mko wawili? Mama, wewe weka miogo ya buku mbili mama, acha maswali. Kama kawaida, baada ya kumaliza kula mihogo yenye kachumbali yenye supu nyingi, vijana wakaingia mtaani. Kuna tofauti ya mtu mwenye njaa ya mafanikio na mtu mwenye njaa ya tumbo. Kuna watu huwa wanawaza kutafuta pesa kila wakati na kuiogopa kesho kabla haijafika. Halafu kuna watu ambao wenyewe wanawaza kutafuta pesa wakiwa na njaa tu, wakishiba ndio basi tena. Sasa ndio hawa Ali na Mchopa. Hakuna kitu wanawaza wakishashiba. Wanajiona wamemaliza maisha yote. Siku hiyo waliingia kijiweni. Hapo zikaanza kupigwa stori na vijana wenzao wa hovyo. Wakati wanapiga stori, kuna kijana alikuja kijiweni. Ni mwenzao anamfahamu. Sema yeye yuko smart sana.
Anajipenda kuliko kawaida. Oya wanangu, mambo vipi? Aliwapa salamu akiwa amechangamka balaa. Oya Mnyamwezi, mambo ni aje? Wanangu sana mpo? Siku mbili tatu sijawaona. Sema wanangu nini? Nina bonge la mchongo. We, ulete mwanetu, ulete. Wote walitega masikio wasikie mshikaji amekuja na dili gani. Oya, mchongo gani? Nani anajiweza hapa nimpe dili? Mwanetu we mwaga dili hapa, kila mtu apime ubavu wake. Dili malipo ni $100 bwana. We, $100 si 200,000 hiyo? Alitoa macho Mchopa. Sio 200,000 tu, sema 250,000. E bwana e. Oya, twende mwanangu, mimi niko tayari. Aliinuka jamaa mwingine. Wewe unainuka tu, we dola mchezo kama basha je? Hilo nalo neno mzee. Sema Mnyamwezi, hebu tufafanulie kwanza. Oya wanangu, mimi sijawahi kuwaletea ugaigai kwenye dili zangu. Tunajua mwanetu. Sasa sikilizeni, mimi na mshikaji wangu, na mimi siwafichi wanangu, yule dem ni kahaba mstaafu. Kahaba? Ndio hivyo wazee, yule demu alikuwaga kahaba, ameshadanka kinoma, ila sasa hivi ametulia, ana mawe yake ya kutosha. Kwa hiyo sasa anahitaji mtu wa kumkaza, na ukimkaza fresh unaondoka na $100. Yaani ukifanya naye mapenzi akafurahia unapewa dola. Yaani ukifanya naye mapenzi alafu akafurahi unapewa dola? Aliuliza mshikaji mwingine. Ndio hivyo yani, mchawi ni aridhike tu. Kuhusu pesa ye hana noma. Ehe, asiporidhika je? Hapo unaondoka na buku ya maji tu au buku mbili. Wana wakaangaliana, maana nguvu za kiume ni janga la taifa. Na kama huyo demu ni kahaba basi ameshazoea na amekuwa sugu. Kwa hiyo kama ni moto basi upeleke kweli. Oya, nani anaenda sasa? Kijiwe kilinyamaza kwanza. Wote walikuwa wanatafakari. Huyo kahaba ni anatoa dola tu au anakuachia na vitu vingine? Mimi nitaenda. Alijitokeza kijana wa kuitwa Kasmil. Wote wakamgeuzia shingo. Mnyamwezi akatabasamu akamuuliza, oya kweli? Mimi mwenyewe sielewi hapa. Hiyo $100 naitaka mwanangu. Vijana wote walimuunga mkono Kasmil ili aende akajaribu bahati yake. Mnyamwezi hakuwa na haya. Aliondoka na Kasmil hadi nyumbani kwake. Kijana akaoga vizuri kisha akavaa angalau nguo za kuridhisha. Mnyamwezi akatoa taarifa kwa huyo mdada kwamba kuna kijana amepatikana. Mdada hakuwa na neno, akasema apelekwe nyumbani kwake. Mlete home sasa hivi, nina hali mbaya sana hapa. Anakuja. Poa. Mnyamwezi alimchukua yule kijana mpaka Kigamboni. Huko ndiko yalipo makazi ya Sister X. Baada ya kumfikisha akavuta mkonja wake wa udalali kabisa, yani akapewa nusu ya pesa. Nyingine ilikuwa ni baada ya kazi, kwa masharti kwamba kijana akimfurahisha basi atalipa, ila kama show mbovu hakuna kinacholipwa. Anaweza kweli huyo? Aliuliza Sister X baada ya kuona afya mbovu ya kijana Kasmil. Amesema anaweza. Okay, ngoja tuone. Mnyamwezi alimkabidhisha dogo kisha akaondoka zake. Ali na Mchopa nao walikuwa wanaitamani ile fursa, lakini sasa ile ya kuambiwa ukishindwa unaondoka na buku iliwakata sana. Walipanga kwanza waone matokeo ya Kasmil. Baada ya hapo ndio wajue wanaenda kuchukua $100 au buku jero. Kijiwe kizima kilikuwa kinatamani kujua ni nini hicho. Ndio maana siku hiyo mapema tu saa 1 vijana wakawa wamefika kujua nini kimempata Kasmil. Oi Mnyamwezi, vipi matokeo huko? Sijui bwana, ngoja tumsikilizie mwamba hapa. Hata Mnyamwezi hakuwa anajua kitu. Yeye alimkabidhi kijana akaondoka zake. Wakiwa wamekaa pale, kuna gari aina ya Noah ilikuja kwa kasi, ikasimama karibu yao. Wakiwa wanashangaa, mlango ulifunguliwa, akatupwa mtu nje ya gari, kisha likaondoka kwa kasi. Kasmil! Wote walitahamaki. Sulei mtihani ulikuwa mzito sana, lakini hakutaka kukata tamaa. Akaanza kazi yake ya ufundi aliyojifunza miaka kadhaa nyuma. Injini ya gari ilikuwa imekufa kabisa.
Kazi ilikuwa ni kuifufua, kitu ambacho hakikuwa kirahisi kabisa. Kila mtu aliyelijua gari alimsikitikia na akaendelea na mishe zake. Kwao walishaweka kwamba haiwezekani. Haiwezekani ndio neno ambalo Sulei alishalikataa kwenye maisha yake. Akapambana kuanzia asubuhi, mchana mpaka jua likazama. Uzuri alipewa kila alichokitaka. Hiyo ilisaidia kumpa matumaini. Akatoa vifaa vyote vilivyokufa na kuweka vifaa vipya kabisa. Saa 1 usiku akasimama pembeni ya gari akamwambia yule kijana, "Washa gari. Tayari? Washa gari." Basi kijana akachukua funguo. Muda huo Sulei amesimama pembeni amechafuka balaa. E Mungu, fanya kitu. Mimi si kitu bila wewe. Jasho na akili yangu visiwe vimeenda bure. Gari ikawashwa, ikagoma. Kijana akatikisa kichwa kumaanisha hakuna matumaini. Oya Arifu, hii kitu imeshindikana. Washa gari mzee, alisisitiza Sulei. Kijana akawasha tena. Akatekenya funguo mara moja tu, akasikia kitu kimeitika. Alistaajabu sana. Akaingiza gia ikakubali. Gari likasogea mbele. Akaona haitoshi, akarudi na nyuma. Woyo! Alipiga kelele. Muda huo Sulei amekaa pembeni anamwaga machozi. Watu wakasogea na kuona maajabu yale. Magari nayo huwa yanakufa. Yaani nafika hatua ambayo unajua kabisa hapa hii gari nitupe tu au nikauze vyuma tu. Watu wakashangazwa na uwezo mkubwa wa Sulei. Wakambeba juu juu huku anaimba, fundi, fundi, fundi. Basi Sulei akawa ameonyesha kitu kikubwa sana. Baada ya hapo akaitwa ofisini na yule bosi aliyempa ile kazi. Ulisema unaitwa nani vile? Jamaa sasa alikuwa na adabu. Ile dharau iliondoka. Mungu akiamua kukuheshimisha ni sekunde tu. Naitwa Sulei. Okay, hongera kwa kazi nzuri. Na nadhani tunaweza kufanya kazi sasa. Amen boss. Kesho uje hapa mapema. Kuna kazi nyingine za kufanya ila hazitakuwa ngumu kama hii ya leo. Sawa. Bosi alichukua wallet akamhesabia Sulei shilingi 50,000 akamkabidhi. Asante sana bosi. Tufanye kazi, utapata zaidi ya hiyo. Sulei aliondoka akiwa anatabasamu. Siku hiyo Mungu alimuona. Kulipwa pesa kama ile kwake ilikuwa kubwa sana. Japo kiukweli kwa hali ile ya gari alistahili zaidi. Alirudi nyumbani akawakuta vijana wamekaa wanamsubiri tajiri yao. Vipi, hamjapata kazi leo? Aliuliza Sulei. Hakuna kazi brother, yani tumezunguka kinoma. Walijibu uongo, maana hakuna walikoenda zaidi ya kijiweni. Wakapiga stori huko mpaka jua likazama. Sulei hakuwa na noma. Akawachukua washikaji zake kama kawaida, akaenda kuwapiga wali na maharage. Siku hiyo akawanunulia na soda kabisa. Walimshukuru sana. Siku ikapita. Kesho yake Sulei akadamka kwenda kazini. Wao wakaelekea kijiweni kujua nini kilimpata Kasmil. Ndio ghafla Kasmil analetwa, akatupwa kama mzoga na gari likaondoka zake. Wote walihamaki. Lilikuwa ni jambo la ghafla sana. Wakamkimbilia Kasmil, wakambeba na kumpeleka kijiweni. Oya Kasmil, oi mzee baba. Kasmil hakuwa anaweza hata kuongea. Yaani alitumika vibaya sana. Wakambeba na kumwaisha hospitali. Muda huo Mnyamwezi akapokea meseji kutoka kwa Sister X. Kazi mbovu, hana pumzi yule. Mnyamwezi akashusha pumzi ndefu. Akaingia kwenye mifuko ya Kasmil, akakuta amewekewa buku 200 tu. Wote walisikitika, maana gharama za hospitali sasa ilibidi wazilipe wao. Maana mwamba amerudi na buku 200 tu, hakuna cha dola wala nini. Juhudi zilifanyika haraka. Kasmiri akaongezewa maji, akapewa dawa na kupumzishwa kwa muda kwanza. Jioni aliruhusiwa, wakaondoka naye. Sasa ndo wakaanza kumuuliza nini kimempata. Oya mzee, kwani vipi babu, mbona huongei kinyonge hivyo? Acheni tu wanangu. Yule kama sio jini, sijui ni nani. Kwa nini unasema hivyo? Na washauri tu jamani, msiende. Yule dada ana mapafu ya mbwa. Yaani ukipanda usishuke. Na kama ukiwa legelege, Anakupa na vidonge vya kuongeza nguvu ili mradi tu usishuke. Ali na Mchopa waliangaliana. Japo walitamani sana dola 100, lakini ni wazi haipatikani kirahisi kabisa. Siku ile hakuna alienda kwa Sister X. Wote walienda kujitafakari. Dola 100 za Sister X zilikuwa za moto sana. Oya mzee, niliwaza kwenda lakini sasa hii hali imekuwa ngumu. Unaweza kufia kifuani ndugu yangu, alisema Ali. Muda huo wako nyumbani wanamsubiri Sulei akawapige kitu cha maharage. Walijadiliana lakini wakaamua kwa pamoja kwamba hawataenda kwa Sister X kwanza. Busara, hekima na uchapakazi wake ndio vilizidi kumfanya apendeke zaidi. Sulei hakuambiwa fanya hivi au fanya vile. Kila kazi aliyoona inastahili alifanya bila kushurutishwa. Bosi wake akajikuta amemkubali sana. Siku hiyo hakukuwa na kazi kubwa. Jioni akaondoka na 15 yake. Alichokifanya baada ya kutoka kazini, akaenda kwa wakala, ile 15 akaituma nyumbani. Asante mwanangu, barikiwa sana baba. Ilikuwa ni message ya kutoka kwa mama yake. Sulei akatabasamu tu na kwenda zake nyumbani. Familia yake ndio ilikuwa kila kitu. Alifika akawakuta masela wake wamelala, njaa zimewapiga hatari. Kama kawaida akawachukua na kwenda kuwapiga wale maharage. Lakini siku hiyo hakuwaacha salama. Aliwapa makavu. Jinsi wanavyobweteka na kumwangalia yeye tu, kitu ambacho sio sawa kabisa. Kulikucha siku hiyo Sulei kama kawaida akaondoka zake. Tayari alikuwa ameshapata kazi ya kujishikiza. Aliwaacha jamaa zake wamelala, akaondoka huku akiwa amewaachia buku mbili ya mihogo. Ali aliamka mida ya saa 3, akajikuta yuko peke yake. Alihisi labda Mchopa yuko nje. Akiwa anajinyoosha akaona karatasi pembeni, akaichukua na kuisoma. Mzee, mimi naenda kufuata dola 100. Tutaonana jioni au kesho. Ali aliguna. Akajiuliza msela wake ataweza kweli, maana maji marefu. Huyu fala anatafuta kufa huyu. Ali aliamka, akakuta buku imewekwa chini, kumaanisha Mchopa amechukua buku yake, ameacha buku. Ali akaenda kupiga zake miogo kwa mama Asia. Ehe, leo uko peke yako, wenzako wameanza kutajirika eh. Alitania mama muuza miogo. Hebu nigee miogo ya buku bwana, hata mimi nakukimbia soon. Hapa mtakuja tu jamani. Ali alipiga miogo yake na kachumbali kisha akaelekea kijiweni. Huko akakuta taarifa zimeshafika kijiweni zamani sana. Oya, mshikaji wako ameenda kwa yule manzi. Ah, na wameniachia ujumbe bwana, hata hajaniaga. Ah, akifa bwana asitulaumu bwana. Mchopa alikuwa na hesabu zake. Dola 100 alizitaka sana, japo hakuonyesha hilo machoni. Ilikuwa ni siri ya moyo wake. Asubuhi alidamka na kujiandaa, hakuwa na simu, lakini kwa Mnyamwezi anapajua. Alisogea mpaka kwake, akamwamsha jamaa ambaye bado alikuwa amelala, na hakuwa peke yake, alikuwa na mtoto mkali. Aligonga mlango akatoka Mnyamwezi akiwa na pensi tu, halafu yuko kifua wazi. Oi mzee baba, vipi mbona asubuhi sana? Ah, nataka dola 100. Kweli? Ndiyo mzee. Una uhakika? Kabisa. Poa kaka, kaa hapo nisubiri. Mnyamwezi hakuwa na neno, akampigia simu Sister X. Oi, weka haba mstaafu. Niambie Mnyamwezi, vipi mzee wa tope? Ah, ushaanza. Sasa usiambiwe ukweli, mbona mimi umeniita kahaba mstaafu na sijamaindi wala nini? Ah, mimi nishaacha hayo mambo bwana, nishaacha hiyo michezo. Haya niambie, mbona asubuhi asubuhi hivyo au ndo mzinga? Ah, kuna kijana hapa amepatikana, namleta sasa hivi hapo. Huyo unawafanyia majaribio huko bwana. Mimi nitaingia kesi tu wewe hapa. Ah, huyu mwenyewe mzee. Niamini mimi. Poa, mlete. Kwanza hapa nina nyege kinoma noma mwanangu. Wewe tena, kuna siku hujawahi kukosa nyege wewe. Kukosa nyege wewe ni njia moja tu. Ipi hiyo? Ufe. Fala wewe. Mnyamwezi alijiandaa fasta, akaita Bolt ya bajaji. Ikafika, wakajipakia tayari kwa safari ya kuelekea Kigamboni. Mzee, ukatuheshimishe huko. Usiwaze, alijibu Mchopa. Muda huo mapigo ya moyo yanadunda balaa. Ule uchangamfu na utani ulipotea ghafla.
Kama mapigo ya moyo wake yangepimwa wakati ule, yangeonyesha jinsi gani Mchopa alivyo na presha. Tukio la Kasmeli aliliona jinsi gari ilivyosimama kwa kasi kisha akatupwa nje kama mzigo. Alijua fika kile ndicho kitamkuta baada ya kushindwa kufanya kazi iliyompeleka. Oi, ni hapo tushafika, alisema Mnyamwezi. Bajaji ikasimama, akalipa pesa kisha akaongozana mpaka getini. Muda huo Mchopa alikuwa na wasiwasi hadi Mnyamwezi akamwona. Oya mzee baba, mbona unatetea mavipi? Nani mimi? Ah, unafeli sasa. Niko poa mbona? Acha hofu mzee, hofu itakufelisha, utaondoka na bukujero hapa. Waliingia ndani ya ule mjengo mkubwa wa maana. Mnyamwezi akaongoza njia mpaka sebleni. Oya, tupo sebleni hapa. Mnyamwezi alipiga simu. Poa, nakuja. Mchopa muda huo akawa anashangaa mazingira mazuri ya ile nyumba. Ila kilichomshangaza ni picha tatu zilizokuwa ukutani. Zilikuwa ni picha za Sister X. 90% ya mwili wake ulikuwa mtupu kabisa. Alikuwa ni mwanamke mrembo sana. Ana shepu lake zuri, tako kubwa sana. Unaangalia picha, ndo yeye huyo. Ulishawahi kuota kula demo mzuri kama huyo? Mchopa alitabasamu tu. Muda huo kashasimamisha zamani sana. Hali ilikuwa tete balaa. Punde akaja huyo shangingi mstaafu, ambaye kwa umri wa makadirio ni kama miaka 34 hivi mpaka na 5. Ina maana anamzidi Mchopa kwa miaka zaidi ya 10. Oya Mnyamwezi, Mnyamwezi mtumbadi, alisema Sister X. Niambie Sister X vipi? Nikwambie nini bwana? Baby, karibu mwa. Yaani muda huo huo Mchopa akaitwa baby, akapigwa na busu zito la shavu, akapigwa na butwa. Sister X akakaa pembeni ya Mchopa, akanyanyua mkono wake na kuupitisha begani kwake. Ah, nimekuletea mashine hiyo, sasa uhangaike nayo. Yule wajuzi alilia. Alisema huku anacheka. Alilia nini sasa? Aliuliza Mnyamwezi. Hivi ulimtoa wapi? Etio niache tu Mr. Kidola. Alijua kuendesha Scania ni sawa na bajaji eh. Kwani umemfanya nini jamani kijana wa watu? Ah, hawana nguvu bana. Yaani hujawahi kabisa kunipatia. Kila siku unafeli bwana. Ah, huyu hapa sasa leo. Huyu lazima akulize. Nakwambia ukweli. Unasemaga hivyo hivyo tu. Sister X alipitisha mkono ndani ya suruali ya Mchopa. Akauzamisha mkono ndani ya boksa. Kwanza muda huo kijana alikuwa ametulia tuli. Sister X akaushika mjegele na kuachia tabasamu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba akaona mashine inaridhisha, akafumba macho yake na kuuma lipsi zake. Bila kusema kitu akautoa mkono wake kisha akasimama na kwenda zake chumbani. Mchopa akabaki anashangaa. Vipi? Tulia, wewe amekuelewa tayari. Yaani sasa hapo kilichobakia ni wewe tu, usiniangushe. Da, poa bwana. Si umeona lakini demu alivyomkali? Da, sana. Ndio hivyo sasa, kahaba mstaafu ana mawe balaa. Ukimshika huyo ukampatia umetoboa. Da, noma sana mwanangu. Kazi kwako sasa. Piga mwanangu, peleka moto, yani ile da. Sijui unanielewa mwanangu. Usiwaze. Sister X alitoka na bahasha akampa Mnyamwezi huku akionekana kulegea hatari. Yaani ile kushika bakora ya Mchopa tu akajikuta amechanganyikiwa kabisa. Akili imemruka, anatamani kukunwa tu. Poa, mida basi. Mnyamwezi aliaga. Lakini kwani Sister X alisikia sasa? Yaani hakujali kama hajaondoka bado, akainama akapiga magoti mbele ya Mchopa, kisha akaanza kuingiza mkono na kutoa bakora nje. Mnyamwezi akatoka fasta. Anamjua Sister X, hanaga akili. Wakati kama ule anaweza kufanya mapenzi popote na mbele ya mtu yoyote. Alishamshuhudia akiliwa mbele za watu mara kadhaa, hasa uko klabu, akimtunuku mtu anampa tu bila kujali. Vioni huko ndo balaa. Kwenye gari lake alishaliwa sana, ila kwa sharti moja tu, uwe na kondom basi. Mnyamwezi akaishia zake, akabaki Mchopa na kahaba mstaafu. Baby, nina nyege, ukinifanya vizuri utakuwa mume wangu. Ndiyo, utakula maisha na mimi. Nimechoka kubadilisha wanaume mimi. Nataka nitulie na mwanaume mmoja tu.
Sister X aliupitisha ulimi wake kwenye kitundu cha bakora. Mchopa akasisimka na kuyafumba macho yake. Hapo ndo akajua kwa nini yule anaitwa kahaba mstaafu. Bakora ilinyonywa vile haijawahi kabisa kunyonywa. Mchopa alikuwa katika wakati mbaya sana. Alihisi joto na baridi kwa wakati mmoja. Mikono laini ya kahaba mstaafu ilikuwa inazishika korodani zake, huku ulimi wake ukifanya kazi yake taratibu. Baby, na enjoy kunyonya bakora yako kubwa, alisema Sister X. Muda huo naye amelegea, amelewa chapa chapa. Baby, ukinifanya usinionee huruma, nitumikishe kama punda wako. Maneno yale yalimpa hisia Mchopa. Akajikuta anashindwa kuvumilia, akajikaza, lakini wapi. Wazungu walimtekenya, akashindwa kabisa. Mwisho akaanza kuweweseka. Kahaba mstaafu akajua tu kijana anafika kileleni. Akazidisha mbwembwe kwenye idara ya unyonyaji. Nimwagie baby, nimwagie mpenzi, walete wazungu watalii baba. Mchopa mpaka hapo hakuwa na ujanja tena. Akawaachia wazungu, akaruka kwa kasi na kumrukia Sister X usoni na kifuani. Yes baby, sasa hapa tutaenda sawa. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 3 ya simulizi nzuri ya Dola 100 za Kahaba Mstaafu.